Kwa jina naitwa Ramadhani Farani Mzee, ni katibu wa tawi la Nguvu ya Buku lililopo Mwananyamala Kisiwani, ni tawi la Young African Sports Club. Tuna msiba wa mwanachama wenzetu Bi Fatuma Nampembe ambaye Bi Hadija Nampembe, sorry, ambaye alifariki katika ajali ya gari iliyotokea sehemu za Bagamoyo wakielekea Arusha kwenda kuangalia mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union ya Tanga. Wakiwa safarini kuelekea huko ndipo ilipatikana ajali, na sisi tukapokea taarifa hiyo kwa mshtuko na masikitiko makubwa sana ya kwamba kuna wanayanga wenzetu 9 walipata majeraha makubwa, lakini hatukujua kama kulikuwa na msiba. Lakini baadaye tukapata taarifa kwamba mwanachama mwenzenu wa Nguvu ya Buku amefariki, Bi Hadija Nampembe. Baada ya kutoka Bagamoyo hospitali alipelekwa Muhimbili na ndipo alipofarikia katika hospitali ya Muhimbili. Hivi ninapozungumza tupo katika maandalizi ya msiba ya maziko. Mungu akijalia tutamka salama kesho kunako saa 7 tutamsindikiza mwenzetu kwenye makaburi ya Ndugumbi yaliyoko Magomeni, na msiba wote utafanyika hapa Patawini, tawi la Nguvu ya Buku, ambapo ndipo alipotokea. Ni jirani, anapoishi ni jirani na tawi letu, tunatizamana. Kwa maana hiyo msiba huu utakuwepo katika tawi letu kuanzia taratibu zote za maziko na hatimaye kwenda kumpeleka mahala ambapo tutakwenda kumstiri mwenzetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie siha njema na aweze kumpeleka mahala panapostahili, ampeleke mahala pema peponi. Majeruhi tunao Pinisha ambaye yuko Bagamoyo mpaka sasa hivi bado hajatoka, kinaendelea vizuri, na mwenzake Fatuma au tunaendelea vizuri. Lakini pia tunaye mwingine anaitwa Sharifa, yeye yuko hospitali ya Muhimbili, wodi ya Moi, kitengo cha Moi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufanya upasuaji wa kichwa leo hii ameweza kuamka, lakini bado hajaweza kuzungumza chochote. Lakini pia wote tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema majeruhi wetu wote ambao wameshatoka wapelekwa majumbani mwao waendelee vizuri, ili turejee tena katika hali zetu za kawaida kama hapo awali. Nipende tu kutoa shukurani kwa madaktari wote walioshiriki kuwapambania ndugu zetu hawa, lakini kwa huyu mwenzetu Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kulikoni sisi. Kwa wale majeruhi, madaktari wanaendelea kupambana ili kuwapatia tiba iliyo sahihi waweze kupata afya njema. Na pia tunawashukuru sana wenzetu wa Bagamoyo, tawi la Yanga Bagamoyo, hususan wabiliwani wa Bagamoyo, walipambana sana kwa hali na mali kuhakikisha majeruhi wote wanapata tiba stahiki na kwa wakati stahiki, na walipambana kadiri ya uwezo wao, na tunawashukuru pia. Na pia tunawashukuru uongozi wa klabu ya Yanga akiwemo rais wetu injinia pamoja na wachezaji kwa kuweza kuomboleza katika mechi ile pale Arusha kati ya Coastal Union na Dar es Salaam Africans, kwamba kuonesha na wao wameguswa na msiba wa mwanachama mwenzi wao, kipenzi chao, mwana Yanga mwenzao. Pia niseme tu kwamba wanayanga tumepokea kwa masikitiko makubwa na kwa mshtuko mkubwa sana msiba ambao kesho tunatarajia kumzika ndugu yetu Bi Hadija Nampembe. Hadija Nampembe ameacha mtoto mkubwa na ameacha na mjukuu. Hadija Nampembe ni mzaliwa wa Lindi. Ameacha na mume, ameacha mtoto, mjukuu na mume. Na alkadhalika yeye ni mzaliwa wa Lindi kwa upande wa baba, na kwa upande wa mama ni mzaliwa wa Mbeya, maana ni Mnyakyusa. Kwa hawa familia pia tunawapa pole, tunapa pole na wewe na subira, Mungu ape subira, maana Mungu ndio kila kitu, yeye amechukua, lakini atupe subira sisi sote pamoja na familia yake, waone haya ni matakwa yake Mwenyezi Mungu, ndiyo amemfikisha. Kila kifo kina sababu yake. Kwa Bi Hadija sababu ya kifo chake ni ajali ya gari, na sisi wengineo hatujui tutakufa vipi. Nasi pia Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na ikiwezekana atupe na subira kubwa sana, maana kuondokewa na mwanachama kipenzi ambaye tulishamzoea, ni mwanamama pekee ambaye alikuwa anapambania sana tawi lake na kusafiri sana mikoani, na kusema kwamba hatuna budi tawi la Nguvu ya Buku tumepata pigo moja kubwa la kuondokewa na ndugu yetu Bi Hadija Nampembe. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nawashukuru pia wanachama wa Nguvu ya Buku Mshukuru sana mwenyekiti wangu, katibu, mweka hazina, makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati tendaji kwa kuonyesha ushirikiano tokea mwanzo wa tatizo hili mpaka sasa tunapozungumza, vikao vinaendelea kwa ajili ya msiba huo, haswa Dar es Salaam na haswa wilaya ya Kinondoni, Ilala na Temeke. Kesho kunako hai na uzima, tujitokeze kwa wingi kuja kumsindikiza mwenzetu mahala pema na peponi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Athumani Saidi Galambo, naishi Mwananyamala Kisiwani na ni mwanachama wa tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani na ni kiongozi mtunza fedha wa tawi la Nguvu ya Buku. Na kwa huyu marehemu mimi alikuwa ni mpangaji wangu ambaye na zaidi ya miaka 8 ndani ya nyumba yangu nimempangisha. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye kama dada na kaka, tulikuwa tunaheshimiana, tunastiliana mpaka yanamkuta mauti haya. Ni ambaye ni bado alikuwa ni mpangaji wangu. Kwa maana hiyo ni pigo kubwa, ukiondoa tu mwana Yanga mwenzangu, ni mwanachama mwenzangu, vile vile ni mpangaji wangu ambaye nilikuwa naishi naye kama ndugu vile. Ushaelewa? Kwa maana hiyo sina mengi ya kuongea kwa shauri msiba. Yaani umekuwa msiba ni wa kwangu, uko nyumbani kwangu, uko ndani ya roho yangu na umenihuzunisha sana kwa shauri aliyekufa ni mtu ambaye wa karibu yangu ambaye nilikuwa naye kila siku, kila muda, kila saa. Ushaelewa? Kwa maana hiyo napenda kutoa shukrani kwa wote walofanikisha kwa majeruhi walobakia, na tuendelee kuwaombea na tuendelee kuwachangia kila hali na mali, mradi kufanikisha majeruhi waendelee na mambo yao, wapone kwa haraka. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rehema Abdu Mzee, ni mwanachama wa tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani na ni mjumbe wa kamati kuu. Kusema la ukweli, marehemu ni mwanachama wa Yanga na ni mwanachama wa tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala. Tulikuwa tukishirikiana naye katika kila mapambano kuhusu Yanga, na mpaka umauti unamkuta marehemu alikuwa anaenda Arusha kwenye mechi ya Yanga na Coast, na tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo chake.
Kwa jina naitwa Mohamed Alfani Mkumbi, ni kiongozi wa grupu la Yanga Fahari Yetu iliyopo Tabata. Nimepokea masikitiko makubwa ya msiba Bi Hadija, sababu Bi Hadija siku ya safari tulikuwa tumekaa wote. Mara yangu ya mwisho kuongea naye aliniambia nilikuwa nina hamu sana ya kwenda kufika Arusha, sijawahi kufika, na alinilazimisha sana tusafiri wote, nikamwambia tutasafiri wote. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nikamwambia nitasafiri jioni, nyinyi tangulieni, mimi nitakuja na ndege. Kwa hivyo baada ya hapo natoka naenda zangu airport jioni, niko airport nasubiri muda ufike wa kwenda kupanda ndege, ndipo nakapokea simu ya abiria ambaye alikuwepo kwenye safari ile, Bwana Peter. Baada ya kupokea nikaongea naye, akaniambia bwana, tumepata ajali. Baada ya kupokea ile simu kusema bwana tumepata ajali, nikasitisha pale ile safari na kuwahi kufika sehemu husika. Ndipo nikakuta hali yake Bi Hadija hali yake mbaya sana. Tukaendelea kupambana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, ametutoka. Nimepokea kwa masikitiko sana na siwezi kuzungumza sana kwa sababu naumia. Naomba itoshe kwa hilo.
Naitwa Jessica Nyoni, Jessica Manje kutoka Wakari wa Temboni. Marehemu Hadija ni mwanachama mwenzetu, shabiki mwenzetu na ni mpambanaji mwenzetu. Tumekuwa tukisafiri wote mikoa yote ya Tanzania, popote ilipo timu na yeye anakuwepo. Hivyo ni mpambanaji, mbali na kusema shabiki, lakini ni mtu ambaye ameipambania timu na mpaka unaona timu hapa inapata pointi 3, yeye ni moja katika watu ambao wanapambana. Ni hamasa, ni mchezaji wa namba 12. Hivyo basi tumepoteza jembe kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.